Inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almalu, au wa inna fitnata ummati almalu. Anasema kila umma Mungu aliuwekea fitna yake, kila umma, na fitna ya umma wangu mimi ni mali. Ya salam. Banu Israil fitina yao kubwa ilikuwa ni wanawake. Watu walishughulishwa na wanawake mpaka ikawa tabu kumwabudu Mungu. Sijui Mungu aliwapa vyombo kiasi gani. Bila shaka walikuwa na matoto si ya kawaida, ikawa mtu anashindwa kuswali, anashindwa kufunga, anashindwa kuhiji, akilikumbuka lile toto aliloliacha nyumbani au linaumpitia pitia. Lakini sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukinga na fitna hiyo. Na hali ndio hii. Wewe tembea mjini, watizame hao waliopo, alafu ukasema hawa hawakuwa wazuri kama wale. Sijui ilikuwaje wenzetu. Wewe tu hawa ambao sio fitna, kuswali uswali, kufunga ufungi, unaingia msikitini kuswali huku unawazawaza. Nini unawaza? Sio fitna. Fitna ya wenzio ilikuwa ndio hao. Mwenyezi Mungu ametuepusha. Wale kaumu Lutu, fitna yao ilikuwa mchezo mbaya. Wanawake kuwa wanaume kwa wanawake wenzao, na wanaume kuwaoa wanaume wenzao, ndio ilikuwa fitina yao. Wengine fitina yao ilikuwa masanamu tu, kuabudu masanamu. Yaani akiamka asubuhi yeye ili amwabudu Mungu lazima akaabudu sanamu. Fitna zilizopita huko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatugeukia sisi, anasema inna likulli ummatin fitna, kila umma una fitna yake. Wa inna fitnata ummatil malu, lakini fitna yenu nyie ni mali. Na kweli jitizame, tujiangalie, tumekamatika na mali ile. Watuhibuna almala hubban jamma, Mungu anasema katika Qurani, nyie mnapenda mali kupenda kukubwa. Magomvi yetu sisi sehemu kubwa ni mali tu. Kuelewana na kutoelewana kwetu sisi ni mali tu. Yaani ukifungua magazeti, ukiwasha vyombo vingine vya habari, ikiwa maredio na ma TV, na siku hizi habari zote ziko mkononi, kiganjani, kupitia simu zetu, mle ndani ni mali tu. Juzi nimesoma habari nimecheka, lakini nikamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mzee Mwenyezi Mungu amemjalia watoto wawili, ni kisa cha kweli, Arusha au Moshi tu hapo, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Ameamka ule mzee juzi, kavunja nyumba zake zote, kazitia shoka, zimevunjika. Nini? Anasema nina wasiwasi mwanangu mimi na mipango ninayoisikia atakuja kunidhulumu kuhusu, bora niue hizi nyumba akatafute zake huko. Shehe mpaka humu msikitini huko. Fitina yetu si mali. Ukiona imamu akae msikitini miaka mingi, ujue mali. Muadhini aelewani na imamu, imamu aelewani na maamuma. Ukiuliza sadaka, sadaka gani kwa msikitini? Lakini ni misdaki ya maneno ya Mtume Muhammad, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatil malu. Tulia akili. Makazini huko watu kila siku mnafitiniana, watu wanarogana, wanapelekeana pasiposiko, kwa sababu tu mtu anakwenda kazini ili apate riziki. Riziki ndio mali.